Sahi siwezi.
Wanaume tuko na shida cause type yako ni yenye una.
Au ndo kina Mark wenye wanaacha Kiswahili kwa airport.
Watu waliongelelea hiyo mambo.
Our women are universal donors. That's why they're compatible with everyone.
Type, blood type O.
Oh Lord.
Oh, yeah.
Blood type O.
Kila kitu.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni tight.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema? Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende. Niaje niaje wakuu, welcome back to yet another episode of Ma-Foreign Podcast.
My foreign.
I go by the name Cheche 25 Flow.
I go by the name Kiing Marko, aka Liverpool number one fan.
Na mimi hapo kwa ikona naitwa Mugwanja aka Uncle 7. Alafu kuna jangili fulani mweusi pale amevaa brown. Jamaa ni senator anaitwa Mike Kenyanya.
Hey, Prezzo!
Yeah!
The president is in the building.
Welcome, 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 welcome.
Presidento.
Mr. President.
Sama sama.
Asante kwa vitu zote umetufanyia. At least we si Ruto. That's one thing I'll say.
Any point?
At least we si Ruto.
Mm-hmm.
Manze.
Mike, umetutoa mbali.
Kama by the way kuna msee ametuplug kwa hii mtaani huyu Prezo.
Yeah, ndio maana nasema hivi. For people who know Mike,
Ni wa plug aje. Zile Wolves games.
tuanzie wapi?
Tuanzie wapi?
Zile Wolves games.
Wacha Wolves.
Games.
Hey, wacha nimekumbuka sasa moja fulani.
Guys, acha niwaambie.
Titan.
Unajua kwanza ara hajajiongea.
Hebu kwanza jiintroduce before tuku.
We kwanza jitambulishe vile unatakanga watu wakujue. Unajua si hatuwezi kufanya justice.
Yeah.
Ngoja Mike iko flaccid.
Unajua
So ilibidi ninunue kitu.
If you get it,
You get it. Kwa majina.
Forget about it.
forget about it.
Kwa majina ninaitwa Mike Kenyanya.
Eh.
Natoka Siaya.
Nini chana?
Eh.
Mi ni mtu wa South Mugirango,
Okay.
Aha.
Kisii County.
Mliona Kisii County inatoa leaders everywhere
Yeah, everywhere.
Aha.
mpaka hapa hivi.
Mm.
Mtapatia Matiang'i kura?
Sasa hapo hatujui.
Hiyo
We will decide.
Hiyo wenye wanapiga kura watajua.
wacha tufike.
Yeah, they will decide.
Vile atatuongelesha ndo tutajua.
Actually kuna msee nilikuwa nasikiza alikuwa anasema the average Kenyan does not really understand responsibility na roles za politician wake.
Yeah.
That's why most of the time unapata watu wana make actually very poor decisions when it comes to voting.
Yeah. But pia the average politician also does not understand their own roles and responsibilities. Hakuna mtu anajua, kila mtu ako confused.
Yeah, that is very true. Kuna watu wana abuse hiyo
It's very true, by the way.
Lakini actually, but you know the me kitu yenye inanisenya especially with African leaders, I don't know why it's gotten to a point that tumekuja kunormalize that we have to lead with fear.
kazi.
Like mbona lazima watu wakuogope ndo uwa lead?
I mean, that's what they grew up.
It's effective.
Yeah.
Au waliogopa wengine.
Fear definitely drives the population
You know, by the way,
Gets
to
So
like,
results, huh?
waendelee hivyo.
No, tuseme uendelee, nasema tu like ni kitu wamezoea from before hiyo change ingie na before watu waache kunini kuogopa.
because, you know, democracy ni ngumu.
Yeah.
Like building support, ideas, ni ngumu actually. Iron fist is actually easier.
Yep.
You know? China wamefika mbali.
Oh yeah.
You know what I mean?
That is very true.
Na Korea.
That is very, very true.
Because so umecheki hizo video, utaona bridge imeanguka China.
Yeah.
How many days?
I think a week probably.
A week, less than 2 days your bridge imerudi.
Yeah.
You know why? Hakuna union, oh, sijui safety, hakuna ati lazima iende planning commission,
Yeah.
Oh, that's very true.
tufanye environmental studies, tufanye nini.
Oh yeah.
Those things make sense, but it's actually easier. Mtu anasema hii bridge itatengenezwa within 2 days and it's done.
Yeah.
Manze, jukaa Kenya sahi actually kuna place I think ni Kinoo. Stima zilipotea, watu wa KPLC walibeba transformer. It's been over a week.
Mm-hmm.
Watu wako kwa giza msee. Like
What?
Hiyo ni noma.
sijui ni watu hawajui kazi yao ama, but you know the problem especially na Kenya I think ni tunaingiza siasa kwa kila kitu.
No. Yeah.
Like hatuachi certain institutions, whether it's nini ka hiyo ya stima.
Mm-hmm.
Ile kitu ni ya gava but si ya gava. It's privately owned.
The KPLC, yeah. It's a monopoly technically.
Hii
But you know, like private versus public is not the solution because hapa Xcel Energy ni ya gava,
Z.
No.
Centerpoint ni ya gava, but they work, unaona?
No. Yeah.
Yeah.
They, yeah.
because gava ingili.
Like at the end of the day, it's the system and the people, na kama wameweka regulations na watu wanazifuata.
Lakini pia huku kuna stipulations.
But sasa Kenya gava inaingilia mara wamebeba takataka wameenda wamemwaga kwa ofisi za KPLC, wamefanya nini?
Yeah, that's true. Unajua huku watu wanaogopa nini?
But anyway,
the stipulations that come with not providing the job that you are supposed to do?
I think like one thing imesaidia huku in other countries, and by the way, it's starting to go away. Kulikuwa na hii baseline respect of the office. See of the person, by the way.
Yeah.
Like, people have always disliked the leader, but huyo ni rais.
Yeah.
And huyo, that's the whatever office, mnaenda mna disagree kotini.
Yeah.
Unaona? But sasa, pole.
Yo
Hii flaccidness,
Wacha to make sure mafans wanakusikia wasipatane na
flaccidity.
gravity is gravitating.
gravity is not gravitating.
Si ulisema iko flaccid.
Ndio imeenda tena.
Hapa imeanza.
Itabidi umeshikilia kidogo.
Hey.
And yeah, tuko fiti.
Mbona mnafanyia guest hivi?
Guest pole.
Is this how you treat your guests?
Unaweza
Simweke cash app ya podcast.
By the way.
Tufanye ka GoFundMe.
Oh, kweli.
Watu wasisikize tu content.
Wacheze kiao.
But yeah.
If you like to donate, donate at the number here.
Hey, imeshaanza, ni sawa tu.
But anyways, mi unajua when I think of guys like Mike, mi hukumbuka when I moved here. So kuna hii mbogi, so si ujiita wa Kenya ama wale wase wako kwa diaspora. Kuna hii mbogi tumekuja hapa tukijijua, wenye tumekuja either shule while in high school ama kuna wengine wamekuja after high school.
Yeah.
But sasa kuna hii mbogi haitakangi story yetu.
Yeah.
Hii mbogi yenye ilizaliwa hapa na wazazi wa Kenya ama walikuja hapa before wajijue.
Na ni Wakenya bado. Very young.
Muliniona kama niko huko ndani.
Eh?
No.
Kwanza nilikuwa ring leader, hivyo ndio muliniona.
We kwanza ulikuja before ujijue.
Yeah, wewe ulikuja hapo ukiwa mchanga.
But nikuulize, why is it that you guys that grew up here find it hard to interact, especially na wase wamekuja hapa kama wamegrow? Because most of us wenye tumekuja hapa kama tumegrow tunaongea Kiswahili kabisa,
Yeah.
Yeah.
na wase wengi wamegrow hapa si sana.
Mimi nilikam nikiwa 5. Like 5.
Yeah.
Hakuna kitu unajua ukiwa 5, you know what I mean?
Yeah.
But the only, like, it's the Minnesota iko interesting, ni community.
Yeah.
Because me, I grew up in church. So, okay, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, whatever, niko chuo, speaking English, whatever. But weekend ikifika, Friday, tuko Vespers, Sato, kanisa the whole day.
Yeah.
Sunday, mulikuwa na topic ya Pathfinder hapa, na kesa tuko hapo, attention.
Yeah.
Oh, yeah.
So like, for hapo 3 days, unaona, tena, even during the week, mi nilikam kukula pizza in college.
Our own Pathfinder.
Like, yes, in college.
What? Yeah, I can believe that.
Wait, for real?
Wow, umse
Yes, I was so
After
amekapitia akiwa kanisa,
picky.
being here for over 20 years.
I'm sure. Eh?
20, I was so picky, like, and I didn't have to adapt because home ni ugali, it's just the usual stuff.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
So actually at school I was so picky.
Saga.
Nilikuwa nakulanga peanut butter jelly sandwich.
Oh,
By the way, hiyo ndio nilikuwa,
Oh, yeah.
zilikuwa zina slap though.
yeah, nilikuwa naangalia vitu zingine, like I was just confused, you know what I mean?
Mac and
So
Oh, yeah.
cheese.
Yeah.
like for me it helped that I didn't have to adapt too much because tulikuwa na hiyo community.
Right. Right.
Yeah.
But nasema, so sasa, for you guys that grew up here, is it disconnect iko wapi ama why is it usually kind of difficult for you guys to be able to interact ama ku nini na hawa wase wenye tumekuja tumegrow? Ni juu tunaongea Kiswahili too much, tunaongea Sheng, ama like why is there that gap? Like we're not really able to connect like that.
Man, you know,
I don't think ni kila mtu though. Kuna yeah.
Of course si kila mtu, but majority of wase wenye wamegrow hapa nimenotice hiyo.
yeah, I mean, language iko, lugha iko.
Yeah.
It's not the only reason, but it's definitely a reason because, okay, when we're all together, who speaks the most English?
Yeah.
So you mean?
You na Mark.
You know, and this is actually,
Kweli.
We na Mark.
Mickey
King Marco.
I make Mark look good actually because
ass.
I know.
I make Mark look like he's a Swahili expert. But najaribingi, I think the other thing is, actually, let me ask you a different one.
We na yeah.
There's people who confuse me even more.
Why?
Kuna wenye walikuja juzi na wajijui.
Hey.
Kuna wenye walikuja juzi and hawezi ongea swa, hawezi kula ugali,
Pra, pa, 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 pa.
Hey.
hawezi, like accent wameiforce.
Hey. You know, in the rebuttal sasa.
Huyo ndio mtu ako confused actually.
In the rebuttal.
Sasa kitu ndakwambia kwanza, nataka director afocus hapa ndo hawa wahame. Nataka Mike huyu Mark ajisikie mic yake. Wewe nimeona mafans watakosa kutusikia.
Oh yeah, tufanye hivyo.
Yeah.
So kitu you happen ni, first of all, kuna hawa watu wanakuja hapa, sijui, you know there's a thing na kuja US.
Yeah.
Kuja US ukiwa Kenya, unajuanga kuja US ni kuomoka. Na watu watajuaje uko US? Kwanza ukiland kwanza Kiswahili umesahau. Kwa airport hiyo ishatoka.
Yeah.
So ukikuja hapa hivi unapata wanajaribu kublend in so much to be like the people wenye wako hapa.
Unapata wana struggle juu first of all nyi watu tukikuja mnatuonanga kama African booty scratchers, hata hamsikiangi kitu
Yeah.
Well, hold on, hold on, hold on.
tunasema.
Ngoja, ngoja, ngoja. Let me disagree. Because, msijali hapa, focus hapa.
Yeah.
Kuna vile society imechange. Hiyo African booty scratcher, hiyo kitu, that was true.
Yeah.
Like, I came here 2002. Back then it was not cool to be African. Unaona? People like, ukienda shule na umepakiwa githeri, I mean, hata afadhali usikule, because you wouldn't want to take that out in the cafeteria.
Yeah. Hautaki kuwa embarrassed.
Yeah, people wanataka ku like change their names, change their identity, kitu kama, but it's not the same way anymore.
Yeah.
Being African is actually very cool.
Kweli.
It's so
It's
I mean,
cool.
very popular these days.
everybody wants to
Sasa
Everyone wants to associate, everyone
associate with African sai.
siku hizi ndio watu wanataka kuwa associated na Afrika.
wants to go to Burna Boy. Exactly. So wenye wamekuja juzi, they actually have no reason kuforce, because
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
if they're themselves, it's actually very popular,
Yeah.
Oh yeah.
very inclusive. Mpaka kazini, mzungu, mama mzungu anajiforce ajue jina yako.
Yeah.
"No, hebu niambie vizuri.
Yeah.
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 Mugwanj."
Okay, well,
What?
Mgwanja.
Yeah, like
What?
Mgwanja.
kitambo, well, they didn't waste time on that.
let me offer out a thought because yes, you naweza sema yes, it's very true, but that's when like you're in the field, like you're in the public, umetoka like confined institutions, like for example school.
They really didn't. Yeah.
That is not the same going on in there. Juu the way I came over here like in school, high school hapa, lakini I had this family that came and they came like 2 months before us, and they had some two kids who walipitia elementary.
Wadogo.
Yeah, so they went to elementary here and actually in high school and right now. And vile tu nimeona wakichange, like ile unaona wakiwa active, you know how active our children are, bro.
Yeah.
Yeah, and then over time you just see like there's a way that that side of their culture is getting like diminished in a sense. And it's not necessarily that they're choosing it, ni vile lazima, because unaenda shule, you're not gonna hata huwezi chagua mtu kwa class na unaweza pata umewekwa class na hakuna mtu mwingine wa Afrika.
Yeah.
True.
Yeah.
Wewe uko hapo, vitu unajua huwezi anzisha story ingine, nianze nikwambia ati unatumianga raba gani, raba ni nini?
Sasa raba ni nini? Kwani unaenda kukula nani?
But sa unajua
No, yeah, no, I was clarifying.
Ati raba ni nini?
Walisema wako elementary, so I understood.
manze.
Yeah.
But
But okay.
Nilishangaa. I
sa unajua
So
hope unajua raba.
ukikuja hapa,
you imagine how people just now watoto pia wana crack up, hawajali kitu.
oh yeah.
Yeah.
Sa unajua ukikuja ukiwa mtoi, you grow up to adapt to whatever environment you're in. Ukiwa mtoi you don't have much of a choice. But sasa kuna wenye tumekuja tukijijua. Once you're a teenager, I think unajijua.
Yeah, you should know yourself kidogo.
Na ao ndo kina Marko wenye wanaacha Kiswahili kwa airport.
Akina no, I'm in Boston.
Ami usinipime by
Akonyere.
Akonye, Akonyeri.
the mi Kiswahili.
Akonyere.
I'm
Well,
Uko wapi?
Atlanta, Georgia.
wacha
Ako niko Atlanta,
Georgia.
acha
Georgia.
Georgia.
niwaambie mocha hii kuna hizi reels za ama wakisijua gani hao wanafanya tu videos wakisema sijui gari inaenda sijui aje, wanaharibu kizungu kabisa.
Akonyere. Yeah.
Ya hiyo ni sawa, fanyeni kitu yenu wenyewe, lakini sasa my point is, mimi sija force kitu yoyote.
Yeah.
I didn't get a chance to learn most of my mother language. I wish I did. But my options, niko na tilari tatu. Niko na English language, Swahili language
Na lugha ya kukatiana.
Na gani nyingine?
na body language.
Hey.
Niko na tatu.
Wasichana, ogopeni kijana.
Eh, shida amefocus sana kwa body language.
Body language. Yeah, ni kama.
Hiyo eti what's your love language? Body language, yeah?
I mean, umesema kitu ya maana. You have to adapt to where you are.
Body language is a big deal.
It's just the reality.
That's very true.
Because even my parents, hata hao hawezi sema they're the same as they were in 2002.
No, obviously not.
Kuna,
Of course.
Yeah.
like America is in them because it's where you are. I don't think there's anything wrong with that.
Yeah.
Because you actually have a benefit ukiwa na two cultures because you kind of pick and choose.
Yeah.
You start to learn yourself, unasema yenyewe wa Kenya, hii tabia tuko nayo, it doesn't make sense because you see it in Americans.
Yeah.
But then at the same time, unaona Waamerika wakifanya vitu zingine unasema, "No, mi nitakaa na Ukenya wangu." So hapo
Yeah.
Oh yeah.
you pick the best.
That's a good thing you get, unaweza kuchoose.
Yeah.
But sa unajua ukiwa hapo ukiwa mdogo ni ngumu, not unless your culture yenye your parents maybe wametoka mtaa nayo, not unless wame hold on to it. Ni ngumu kama umekuja kama mtoi.
That's true. Actually, because actually kuna wazazi wana encourage, unaona, na si kwa ubaya, like yao, but they were told the only way to succeed hapa, Your English has to be perfect.
Oh yeah.
You have to dress this way. So actually when I encourage, yeah, see, yeah, when I encourage mtoto, I conform.
Ingia nursing.
Yeah.
And the child believes it.
Yeah.
So it ends up happening that way. Na kuna, at least, okay, hapa tulikuja hapa Minnesota, it's Nyamira Central, but like, kuna mtu ameenda Iowa.
Yeah.
Unaona? Like your cousins in Iowa, si ndio?
Cornfields. Yeah. No, my cousin?
Si kuna kuzo Iowa?
I'm whose cousin? Ayo zi.
Ah, huyo.
Huu ndio kona kuzo haya.
Pharmacies. Oh, kuna kuzo wako Iowa.
Shangae kuzo haya. Mimi niko na kazi nayo.
Eh.
Sema hivyo.
Kuna kuzo wako Iowa. Wacha niache. Let me move on.
Hey, sasa kuzo.
Let me move on. Na kitu ingine umesema, the language. When you were talking about like you're like, okay, it's not your fault that you don't know. Like, okay, Swahili I'm okay. Kisii I understand 100%. Lakini nikifungua mdomo, the words zinapotea kabisa.
Watolile inakataa kutoka.
Zina
One thing I've noticed, the people who grew up here, like really grew up here and no less than me, they're actually trying, but we have this thing, mtu akiongea na mispronounce kitu, kila mtu anacheka.
Yeah.
Like, and I don't think they mean anything by it.
Yeah.
Wanasema, "Ah, Mark, hebu sema tena." Wanacheka. Like, what you don't realize, ime discourage mtu,
True.
Yeah.
atajaribu tena.
Yeah.
Alafu unajua, I mean, coming from back home, especially tukikuja hapa kaa tumegrow, we are coming from a culture yenye si upenda kuenjoyana.
Hii ni noma.
Yeah.
Hii ni noma.
So the thing is like lazima uzoe.
Yeah.
Hii ni noma.
As Kenyans, it's part of our culture. Si
Si ndio?
Yeah.
upenda kuenjoy wasee, like hata ufanye kitu yote tu ya upuzi ndogo, wasee watakucheka, but it's not malicious.
Yeah.
Ni ile watu
We don't mean it in a bad way.
Yeah.
ni mchezo tu.
Lazima mjuane because, by the way, ningekam hapa msini enjoy, I'd be like, "Is everything
Yeah.
Yeah.
okay?" Like,
But sasa
I think,
nani aligonjeka?
you na kama if you don't have that in mind, na we kwanza ni wale watu wa roho nyepesi, kidogo inaweza kufieka.
We kuharibu mental.
well, unajua kwanza sisi kama Kenya tunajua mashida.
Mental. Yeah.
Na not necessarily shida mob sana, lakini umeona, no, you've been around it, you just know like unaweza deal na hizi vitu, ndio. So ikifika hizi situations zenye, for example, kuna forehead hiyo umeenda shule, umeingia primary hadi high school, wameimba yote,
God, that forehead is crazy.
Yeah.
so hata uogopi, kwanza ndo una show off vizuri tena
Yeah.
No, kuna
sana, hiyo
Unaonyesha hii ndio forehead
jokes zingine
ndio poa.
yangu.
Yeah.
watu like wana repeat and wanafikiria umecatch, but nime like sa nicheke for the
Yeah.
Ni joke
thousand times yangu
Yeah, nishazisikia.
imenibo.
check hivi, tuseme stima iende, Mike ameenda wapi?
Yeah.
Ebu smile, ebu smile.
Asikuoni Mike.
Hebu smile ndio tuone Mike.
No, watasema nacheki crack pale nashuku huyo ni Mike.
Sasa like wakifanya hiyo joke sitacheka, but si ati nimecatch, but hiyo unasikianga five times a month.
Yeah.
Yeah.
Sasa it's whatever, it's part of the schedule.
Yeah. So joke zetu ndizo mbaya.
No, si jokes ndizo mbaya, tumezi overuse in a certain way, I guess.
I mean, the thing is, it's pretty hard over here to like draw that malicious line because hata hapa vile iko tu kizungu nayo huwezi pembeleza sana. Hiyo ukiangusha kuna vile inaangukanga na tone yako na imeanguka.
Yeah.
So when they carry that into the Swahili language, it kind of like there's a little conflict. Like you have to understand, Swahili is very fluid, bro. You can say a lot of things with a tone and you're still nice, and say the same thing with a different tone and it comes out mean.
Yeah.
Swahili is an art because saa zingine na kwanga on delay na jokes.
All I'm saying, that's what I'm saying.
Yeah.
Cheche anasema kitu, watu wanacheka, alafu 5
Oh yeah, because you have to know how to make it land.
Una load.
seconds later Mike ndio huyo on
Yeah.
Una load.
replay.
You have to know how it lands.
But you know that too is based on like a lot of times tuta make jokes za vitu zinaendelea
Yeah.
Yeah.
home, because for us vile tumekuja tumegrow, we are able to connect na mtaa.
Hiyo ndio mko connected. Online, yeah.
Yeah.
Ukikuja hapa ukiwa mdogo, hata ukigrow, as much as you wanna interact with us, wase tumekuja kutoka Kenya tukiwa tumegrow, because una interact na sisi as Kenyans, other Kenyans in the diaspora.
Yeah.
But sasa utapata vitu tunaongelea, vitu tuna joke about, wewe huwezi relate. Wewe sahii uko focused, oh, Elon wanapigana na Trump, sisi tunaongea mambo ya Kasongo.
Inakupita tu. Trump, yeah.
Si ndio?
Yeah. Unashangaa kwanza Kasongo ni nani?
Unaona, unashangaa Kasongo ni nani?
Yeah.
Yeah.
Yeah, I
Who is this
But
Yeah,
guy?
like one thing,
feel like there's a whole culture.
because wewe unajua president ni Ruto, so unaambua Kasongo.
Yeah. Who is Kasongo?
With Kasongo. Who's Kasongo?
Yeah, I kumake sense.
but ukiwa expose, I think they enjoy it. I don't want to like name names, but some of the people we hang out with that 5 years ago hawakuwa kwa culture.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
Like I think they want to come in, hawajui how, but like when they get in, they're in.
Yep. Yep.
what I tell everybody is, huyo beshte yako huyo mmoja mwenye unaogopa kumput on to the program, mwanze polepole, And just make these jokes, make them comfortable. Ongea Kiswahili around them.
Do you know a good way to make them comfortable?
Na wakishema bado cheka juu mtaenda mahali na Wakenya wengine asheme wacheke alafu achukue time zingine.
Wakishema.
Yeah.
Yeah.
No, mzoeshe hiyo kitu. Mwambie ni kitu ya
Yeah.
You know you can do both because like maybe cheka, lazima tucheke, by
kukatch.
Oh yeah, obviously.
the way, lazima tucheke,
Yeah.
Yeah.
lakini isiishe hapo.
Yeah.
Yeah, unamwambia, "Ah, ni jokes, man.
Cheka, joke,
Ni
Yeah.
jokes, lakini alafu after, no, hata si lazima mwambie ni jokes.
jokes."
Mnacheka alafu unamwambia actually hiyo jina inasemwa hivi, alafu maybe ana repeat, unasema, "Ah, you got it, my
Yeah. There we go.
Yeah.
guy."
Umejua, yeah.
Kama mtoto, unajua vile
Unamchocha.
Yeah.
wanasema una treat mtoto like you have to like bring the encouragement
Yep.
Mi usinifanyie hivyo kwa Kizungu.
after.
But you know,
Mimi nachukia hiyo kwa Kizungu. Kwa Kizungu.
Kwani it's the same thing you're doing in
no, but
No bro, mi yani niko confident no naangusha ngili kwa udem nini.
Swahili then basi.
Alafu nasema kitu moja wrong. Nasema nini nasema wrong.
Nini?
Vitu nyingi sana.
wrong rende.
No, vitu nyingi sana. Say for example, give me a word. I don't know.
God gani? Unataka kinembe, umesema kinembe.
Kinembe. Uh-uh.
Oh, niko like kinembe.
Like tuseme chauffeur.
Eh?
Chauffeur, si ndio?
Oh, shofa.
Oh.
Chauffeur. So nasema uko na chauffeur.
Ehe.
Yeah.
Inasemanga shofa.
Eh? Let's get a chauffeur. Sasa nasema, huh?
But they actually shida ni hawa watu tuenjoy sana tukiongea
Anaisha, it's chauffeur.
Watakucorrect,
By the way, that's true.
Kizungu.
Wow.
Nyinyi.
Yeah.
watakucorrect, yeah.
Nyinyi pia hii.
No, ngoja sasa, ngoja, mnaniweka wapi? Because mi ndio
Kizungu naangusha one time.
Ah, wewe sasa wewe ndio uko kwa
ngoja, mi ndio
Oh, where you're the bridge.
border.
middleman.
You're the bridge.
Yeah. Unaona? Mi ndio negotiator, mi ndio wanaitwaje?
Sasa tuambie shida yetu ni gani?
Middleman.
No, ukienda arbitration, huyo mtu anaitangaje?
Bottleneck. Tukienda arbitration.
Ah, acha niache.
So unaona?
Haizi elewa.
Niko
Haizi elewa.
Ashaangusha.
arbitration ndio gani?
Umeangusha.
Niko like hiyo ndio nini?
So hiyo
Mediator, mediation, yes.
Oh, niko like, huh?
ni wakati mmeamua hii kitu, badala tuende kukesi kotini, acha tuketi
Eh.
No.
Oh, tuiongelele, yeah.
kuna mtu katikati aone kama tunaweza sikizana, mediation.
Mediation. Yeah, sasa mi ndo niko hapo kati.
Hey, mi niko like hii kizungu mi imeshanipita.
But no, yeah, watu wana make jokes both ways. Hatuwezi sema watu wana make jokes
They have to.
I
So shida ni sisi ama ni wao, ama we have a problem as a collective?
both ways.
think it's both.
I think it's both sides, to be honest.
Yeah, it's just a struggling thing. It's not going to end right now. It's just how you personally interact with other people.
Yeah.
The change starts with you.
Like last week tulikuwa na youth day, young adults day.
Mm-hmm.
We ni youth.
Sijui unaona sasa nakuanga confused hapo.
Oh.
Young adults, by the way.
At your big age.
So unaona, but like youth choir tuka invite, I guess, the youth sasa wenye wako 20
When you young adult? No, man.
Mm-hmm.
hapo, and like they prepped with us, we did everything, like, and you realize once you bring them close, they're chill.
Mm-hmm.
Mtaelewana.
Wako tu sawa, yeah.
Mtaelewana. Like by the way, wanaimba nyimbo hawajui meaning, but bado wanaimba vizuri Kiswahili.
For real. Wanaimba tu.
Like I think it's just like kuweka hiyo bridge.
Yeah.
Kuweka hiyo bridge. Once you spend time with people, unaona, ah, huyu ako sawa.
Unajua mahali mi huona hao watu huteseka ni wakigrow, kuna ile you have to find sense of belonging.
Mm-hmm.
A sauce.
Unapata wakati umegrow, as much as kuna wazungu umegrow nao hata shule and everything, wewe functions zenye unaendanga si zao, juu nyumbani mzazi ni Mkenya, so unaendanga functions za Wakenya, and most of the people unapatana nao huko ni Wakenya.
Yeah. Yeah. Yep. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pia unapata mtu sasa anaona Wakenya ndo anaweza relate nao the most, hata ikifika ni mambo kaa relationship, ndoa, anaweza taka Mkenya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yep.
Tunajua tuko na shida already juu sample size ni ndogo, alafu sasa unakuja hao watu wenye hatuelewi ndio tuna compete nao kuchukua watu tunaelewana,
Yep. Yeah. Lakini pia sisi tunaweza chukua hao.
Hey.
eh?
If you work wakicheza, cause
Yeah, juu wao sisi ndio wanataka juu they want to belong, but sasa sisi tunaamua mtoto amelilia wembe, eh?
yes. Mpe. Mpatie hiyo wembe bwana.
No, by the way, like your point umemake about like
Sense of belonging.
yeah, sense of belonging.
Yeah.
I don't, me, I'm weird because I think mi naweza kaa with anyone.
Yeah.
Yeah.
Like vile tuko hivi, mtu aligrow hapa, mtu amekaa mjana, mzungu, mchinku.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Anybody, yeah.
Yo, is that politically incorrect?
But is
Yeah, mchinku.
Kumwita
Ndio.
there usually pressure ikikuja ni kama relationships, marriage, like una feel like enyewe nafaa kuendea Mkenya, mi ni Mkenya?
I sidhani kuna na pressure.
Kuna pressure yoyote ama hiyo it's down to individuals?
That's down to individual surely.
Hata si
Yeah, I feel like it's personal.
Juu
it's
That's personal.
ujue preference mostly inakuanga based on mahali huko.
personal.
Huwezi prefer wazungu ukiwa Kenya.
Hey,
Ai, my friend.
Sahii unaweza,
yeah.
Ai, hey, sema wewe
Hey, wewe.
sahii vitu zimechange.
wezi.
No, saizi ndio Siwezi nikiwa Kenya. Uwe.
Ulikuwa na prefer wazungu huoni?
Unaona?
No, like
Hey, una
Bro, nilikuwa naingia nini? Ilikuwa iko itwaje ile?
cyber cafe ama wapi?
No, achana hiyo. Nilikuwa naenda kuangalia video zingine high class. Zile video fulani zenye nilikuwa niko usiku kwa giza kwa kitanda.
Oh.
Zile za ehe.
Zile zinauzwa chini ya nini?
Chini ya mahali.
Buda,
Ba na hiyo ya.
Na sasa kwa kibonye yangu, kibonyeji.
si ulikuwa 12?
Kibonyeji au sijali.
Ati kibonyeji.
Kibonyeji yangu.
Ukiwa 12 ulikuwa ushachagua
Kibonyeji.
Si ulikuwa 12?
category.
Ile kibonyeji yangu, mimi naona tu hii rangi.
Eh.
Akia nani?
Hiyo.
Eh? Akia nani nipate hii rangi?
No.
Eh.
Me like,
Unaweza
Until ukakuja kujua wengine ni wachafu pia.
Sasa hata sijui ngono ni nini.
hata siwezi sema ni preference.
wewe tu ni rangi tu ilikuwa inakupatia tu moral.
Alafu nakuja huku unaona watu wa kupeli wanaishi, yani hakuna difference.
Yeah.
Kwanza if at all ni individual, man. Honestly, it's just all individual.
Yeah, mi yangu mi ni individual kabisa.
Juu utapata ndio utaona matourist wanakaa huko hivyo Kenya, wana roll na sijui na
But culture,
Ah, culture muhimu.
gari gani.
Culture
because
Culture noma.
muhimu.
I think culture definitely plays a big role.
Culture muhimu
Unaweza kuwa na
It does, yeah.
bwana.
preference but uangalie hapa nayo tukiamua ni kwenda ruracio nini, hawa watu kwanza walipangi dowry.
Yeah. Yeah.
So ama unasema umepata msichana wa bure.
But you know the weird thing? Kuna watu wenye, kuna like, I don't know.
Kwani hawezi?
Ukiona siku hizi, there's people that they make it work and I don't know how.
Yes,
Like, because no, because utapata huyo mzungu ama huyo whatever they are, Mexico, they're actually very willing.
Without the culture ama without what? Yeah. Yeah.
Watakuja walete ng'ombe, wavae kitenge, like and their whole family will come.
Yeah.
And I don't know, it's interesting. Mi
Honest,
I think
nimeiona.
yeah, there's people who put effort.
with exposure people have become more open to things, especially from their side, because sisi sidhani tushai kuanga na shida yoyote ya kuvuka boda.
Yeah. Very, very, very open. Yep. Z.
Juu kama tulivuka kuja hapa, then hii bridge ingine
Well, hiyo ni nini?
It's very easy, very easy.
si rahisi kuvuka.
Yeah, but
Lakini tuko na crisis.
Crisis gani?
Tuko na crisis.
Which one?
By the way, Trump ameweka tariffs because of what?
Eh. Juu ya China ama because of
Yeah, China was, what was he afraid of? Ameona China ina
technology?
China na overtake in terms of production.
production na tuko na deficit
Yeah.
Ehe.
exports.
Ehe.
We are sending too much.
Ehe.
Kenya has the same problem
We are sending ama we are
We're
with our women.
sending less.
sending too much.
With our women.
Oh,
Ah, oh, si hivyo ndo si waliongelelea.
We have a trade deficit. We have a trade deficit with our women.
we actually came to a conclusion.
Ah, watu waliongelelea hiyo mambo.
Our women are universal donors. That's why they're compatible with everyone.
Blood type O.
Oh Lord.
Oh, yeah.
Blood type O.
Kila kitu.
No.
It's a good
But I mean, it's a good
Tuna
thing
thing,
export.
It's a
but
and it's also a bad thing.
great thing bwana.
Hey, but
so unajua shida ni mahali inatuharibia because sample size, the fact that ni ndogo, wakienda kwingine, especially mahali wanaona madorime zinatembezwa saa zote,
Yeah.
na si hatujui kuimport.
na sisi
Kila saa tu ni hapo.
Si hatujui kuimport.
hatujui hii mambo manze.
Unasikia unaambiwa
Useme sisi hatujui kuimport, mimi niliimport.
I don't think it's working.
But
Talk amongst yourselves.
huyo
Mimi
Hey!
no, ngoja, huyo ametusaidia ku even trade deficit.
niliimport.
Yeah.
Mimi trade yangu, mimi niliimport.
Mbona?
But bado tuna export sana.
Nyinyi mjiongelelee.
No, tuna export sana.
No, export is bigger than import for sure.
Tuna export kuna harusi ingi. Anyway, acha kuna
Said si tuna import.
Tuna import akina nani huko?
Kama wapi?
Hadi si tuna import.
No, but yeah, but
Wengi wao.
Zinasema tuna
okay, tuna
We
export more than tuna import.
import moja, tuna export wa 10.
export more, we export more than, yeah.
Yeah.
It's
You
Sasa hiyo ni
a crazy
know.
Sasa unaona?
world out here.
I mean juu, nye hapo ni no.
Na Mark hataki Marcus, hajakubali hiyo culture bado.
Yeah.
Never. Never ever.
by the way, hizi vile Trump akifunga green cards vizuri, Adams wataanza kuoa kuzo yao Steve kumleta hapa.
Kunaenda aje?
Mtaanza kuiona.
Yeah.
Mtaanza kuiona.
Hey, hey.
I will not be
But then
Sishaanza.
surprised.
actually unajua nakuanga very surprised mbona watu hawajaifikiria hiyo kitu, because a lot of people wanakuanga wakistruggle kujaribu kuja hapa.
Sishaanza.
Yeah.
Hapa imekubalisha uoe mwanaume.
Yeah.
Yeah.
Wewe unamuoa, haijamaanisha ni wako.
Haijamaanisha ni wako ya. You wanna more tu ndo upate papers tu.
Lakini lazima umpige kimunju, bro.
Ai, si lazima.
Hawahitaji kitu mahali ukipigana
No, no, picha.
Si
munju.
Lazima umpige
lazima.
Wanataka picha.
kimunju. Unataka waone nini? Yani
Wanataka
Ukipiga kimunju.
it's
picha.
Why for real?
romance.
Buda, mnapiga.
Yes.
Wanataka picha.
Wanataka muone mko active. Yani mnaonana.
Wanataka picha.
Wanataka
Wanataka picha.
Eh.
yani mkuwe.
Upate citizen ama
Wanataka picha.
Bro, ujai kiss mwanaume hiyo siku unaambiwa nipige kibusu, bro.
munju. For real?
Nibukieni one way.
Unapiga munju? Ai, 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 ai.
Shit, no, that's something like, okay, mtu mwenye ako hivi, yeah.
Hiyo ni tricky.
But watu wata fake. I think watu wata fake for the green card.
Yeah. Yeah.
Pigwa mate.
For the green card it's worth it.
I think ni kitu watu wajanja
Hebu
Ai.
wangekuwa.
ngoja, ngoja, hebu ngoja.
For the green card.
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja.
Unapiga tu mwa. Msee.
Niko na best yangu nitampatia namba
Wewe unasema
No, mi niko na green card, hata si green card.
yako. Sasa ndio tunasaidia.
Nakwambia for the green card it's already worth it.
uta give up msee.
Sasa ndio tutasaidia.
Uta give up exit for green card.
Si exit msee, ni munju.
Exit na munju, very big difference.
Si munju pekee, si munju moja.
Ah, kwani ngoja.
Buda, unaweza kanisha na mtu umpende.
Hapana,
Bro, si munju
Juu unajua mnafaa
hapana, hapana.
moja, si munju moja.
kuishi pamoja.
Hapana, ngoja. Ukienda kwa koti watakwambia mtoanishe nguo hapo mpatiane mechi.
Address.
Si ni munju tu.
Okay.
Ni munju, ni munju yenyewe.
Okay, hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja.
Ngoja, cause it's not, no, kani munju upatiwe green card.
No, hebu ngoja, no, okay. Okay.
Si ni munju moja kama umemalizana na hiyo kesi.
Eh, munju.
Mark, enda huko atuonyeshe.
No, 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 no.
Ah, wewe wa karibu. Wewe wa karibu.
No, ni juu mnasema there is people who do dire things out here to get a green card. Unajua watu wangapi wanakufa kuja America?
Sasa hiyo, but hiyo kweli ni kuimport ama hiyo ni exchange program tu?
Hiyo tu ni exchange program, msee.
Ni ile tumeamua kujaribu different avenues.
I think hiyo tu ni ku, yeah, you have to do anything you do to get up here.
But things people do for green cards, msee. Let's talk about it.
Some of them are deadly. Hey, kuna watu huku msee, kuna watu wana traveling almost 12 countries wakiingia tu
Wow.
Unasema watu wetu ama
unapenya penya. No, different.
No, nasema while here, things people do for green cards.
border south, south, south. Au unasema watu wetu?
Oh, while here?
Because we have a lot of people wenye hukuja hapa kama students, wenye hukuja hapa na visa za visit, na kidogo unajua ukifika hapa ushaona ni the land of milk and money, kurudi pale safari ni ngumu.
Yeah. Ni ngumu msee. Yeah.
But hiyo maisha ni ngumu.
But sasa ni ngumu because there are different factors. One thing, watu wenye wanaweza kusaidia, some of them are looking to exploit you.
Yeah.
Yeah.
Kuna wenye watakutumia wakwambie, "Ah, unataka green card, we leta 10K nitakusort."
Takusort. Yeah.
After umemaliza payment, unajua asipomaliza process,
Hakuna utamreport where?
Yeah, there is nothing you will do.
unamripot wapi?
Yeah.
Wapi?
We ndo utarudi.
Yeah.
Alafu pia kuna hii tabia sasa ya wenye wako hapa, wenye makaratasi zao ziko sawa, kazi ni kutishia hao wengine.
Yeah.
Mi huwezi niambia kitu, naweza ita 911 saa hii urudishwe nyumbani.
Na nitaita ice.
Na hiyo tabia is very common, na hata hapa nimeionanga.
Yeah. Yeah. It's crazy.
Hiyo privilege sahii imeanza kureduce 'cause hata we mwenye uko na green card, huyu msee anaweza
Sahii watu waongei.
Yeah.
kufukuza.
Yeah, you're not safe. Ni vizuri tu watu washukuru tu sahii wamekosana huko juu, kunaweza tulia kidogo.
Which is crazy. Yeah, hawapigani mamu. Ngoja kwanza, what's the case behind them wakikosana?
But mmesikia Trump?
Ni nini ili happen?
Nani wa sana?
Si Elon na Trump.
Oh.
What's the full case behind it?
Because Elon, anyway, hiyo ujinga yake amefanya imesave money, like, whether it's good or not, kuna pesa wamekata.
Yes.
Congress wame double budget hii side. Okay, siku double, lakini tuseme amesave $50, wameongeza 500 budget.
Yeah.
So Elon's like, "What the heck?
I make sense.
Yeah.
What's the point?" So akakasirika, akatoka.
Na so wamekosa kusikizana,
Tena Tesla ina suffer na
Sini in a tank, yeah.
stocks zina.
board inasema, "Buda, kama unataka kwenda huko, weka huko, tutatafuta CEO mwingine."
Yeah.
Alafu sasa ile nakaamua kusema Trump alikuwa kwa mambo ya Epstein,
Epstein.
Mambo gani FC?
ndio maana bado sijaachiliwa.
Huh?
For real?
Yep.
Yeah. Hata kuna video
Haya.
Nimeona post nikidrive hivi leo.
imetokea Trump wakiwa na Epstein, hata akimwonyesha hapo madem, anamwonyesha angalia ile, lakini pia ujue kuna makamera hapa, like anamwonyesha like wase walikuwa na
Walai.
But you know what?
record
Hey, hey.
It doesn't matter because Trump
and stuff. Anaweza jipardon.
No, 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 no.
kwanza kuna hiyo, no, kwanza kuna hiyo, kwanza kuna
Anaweza jipardon.
The president pardon.
hiyo, kwanza kuna hiyo, like I think
Ah, that's crazy. That's crazy. As a
That
hiyo iko
president, ujipatie.
should be illegal. Huwezi,
because there's no, the presidential pardon, Congress and the court have no oversight over it.
Hiyo si ni illegal bana.
It's just the president.
lakini siwezi jisamehea.
Yeah, unajisamea why?
Kwa nini?
Ai.
Usipojisamea, hapo ndio trauma inatoka.
You have to begin, charity begins at home.
Yes.
So mlikuwa mmesema nini?
No, ni ile like mimi kwanza clash ilitoka wapi, lakini mmeshani explain, yeah.
Something. No, kuna point mlikuwa mmesema.
Yeah, but tulikuwa tunaongelea story ya awase hapa, story ya mapepa and stuff and the suffering people are going through through the hands za watu wenye wako na papers.
Oh yeah,
So the other thing inakuanga mainly job. Job ni ngumu sana kupata hapa kama una mapapers. Watu pia wana exploit hiyo.
Very true.
Kuna hawa say wamekuja hapa as immigrants, wameweza kuset up mabiashara, nini nini, so they hire these guys at below minimum wage.
Yep.
Watu wana exploitiwa. There's a guy a while back, jamaa alikuwa anafanyia one of the immigrants kazi, but sasa akaumia job. Sasa si job wakamwambia ni sawa, you take time off, talipia.
Yep.
But sasa huu jamaa, since ako na mapepa, mse alikuwa amemwandika ile do alilipia,
ikaenda kwa
Akamkata.
akaamua kumkata kwa mshahara.
Ah, that's crazy.
Saa hiyo imecost kama 700 kutreat huu jamaa. Huu jamaa alikuwa analipwa 800.
Yeah. Sasa mia tu ndo anapeleka tu moja.
Huu ni mtu anangojewa nyumbani, ng'ombe iko na homa, kuku ina diarrhea, mtoto amefukuzwa shule, nini, umeamua kumfanyia hivyo.
ikuku. But, na like, see, hapa States Of course kazi, but I don't know if people realize kila kitu needs some form of documentation.
That's crazy.
Unaona?
Yeah.
Like hakuna pali utaishi, hakuna gari utaendesha, hakuna account, there's really nothing you can do.
Hadi simu.
Yeah.
Simu, hakuna kitu utaregister bila mtu kukusaidia.
Yeah.
Oh yeah.
Hey, hii lunch.
Hakuna ati utaenda hii clinic, hawaandiki vitu. No, like kila kitu iko kwa system. So it's tricky.
Kuna watu wameona unahitaji simu, oh, na huwezi pata. Sasa unajua hiyo kusaidika ni ngumu, lazima utoe kitu.
Yeah, that's true. Unless ni,
Because unajua nina risk, unajua mi na
Oh yeah.
Yeah.
risk sana. That's what they say, that's what they
But sasa
yeah.
say.
also
Like, ni ufala tu
Ufala. Ni ufala bana.
kwa hiyo line ya job kuna hao wenye hufanikiwa in some unconventional ways.
wanabebanga watu ufala. Ehe.
Mtu anaweza kufanya kazi kama mtu mwingine, anasema atakuwa namlipa
Yeah.
Yeah.
kidogo kidogo, anampea kati yake.
Yeah. Yeah.
Shida yao watu sometimes they are very reckless. Mtu amekuja anafanya kazi kama wewe, anasahau zile tabia zake za nyumbani za kihuni,
Yeah.
Zileta.
anafaa aweke kando.
Yeah.
Mtu anakuja kupiga tabia za kihuni under jina yako.
That's deadly.
I mean,
Unapata mtu by the that's a reason sometimes kwanza serikali haifai kujua watu wanafanya hivyo, but wanajua.
Wanajua obviously.
Wanajua, si eti mnajificha juu nyinyi wajanja.
kuna siri umepeana hapa.
Hakuna siri, serikali inajua mnafanya kazi na
Hii ni kitu iko.
Yeah.
majina za wenyewe. But manze, we ka umepata hiyo opportunity, msee amekubali kukusaidia, manze usiende kuchoma because ujiharibii we peke, unaharibia huu mtu.
Yeah, unaharibia msee na familia yake kaa kuna familia pia.
Like msee, una imagine mtu sahii anapiga nini na mboka yako, umemsaidia hata kitambulisho, ulienda ukachukua kopi ingine.
Yeah.
Jamaa ameenda Kenya, Kenya amezoea mimi na maji ni kukata.
Yeah.
Tukipatana na gari ni one way, najua gari, najua njia ya nyumbani.
Yeah.
Si Kenya hivyo ndo wanasemanga gari itafika nyumbani.
Yeah. Yeah.
Mtu unafika hapa unasema gari itafika nyumbani,
Eh, hii ni noma.
Wapi?
unapata ile disco umetoka, kuna ingine inakungoja.
DUI.
Mtu amepatana na disco matanga na nini yako na jina yako msee, amepata DUI.
Can you imagine?
We know the repercussions za vitu kama hizo.
That's crazy. Yeah.
Najua unafaa kuanza kuandika poetry.
Job kwanza unafutwa.
Yeah.
Unafaa kuandika poetry. Nakwanga na lines
Unasikia hapo zinaenda tu.
Wewe
zingine.
Hawezi sikiza.
akiandika poetry ata throw off generation mzima boy.
Nitapoteza.
Eh?
Buda, kwani kuna mali umetuletea nini?
Ndio nimeshangaa hapa.
Ndo
Ama si wewe?
Oi, but
ni uboys wetu hapa.
Oh, ni msanii hapa.
Ni msanii ametuletea mali.
Msanii wetu.
Rada.
by the way, complaint pekee niko nayo na hii podcast.
Eh.
Unajua vile nilikaa nilifikiria makeup team watakuja wa ngojea makeup team
Makeup sasa ubaya.
Sasa unajua
ama ile Hudson show ile wanakuimbia ukiingia, yeah, so, yeah, nilingojea
Ubaya. Oh, that's Mufasa. Okay, sawa.
oh, that's Kenyanya
hiyo
Sasa Mike.
guy.
introduction.
Mike Kenyanya.
Sasa unajua shida ni tungekuwa na msee wa makeup, but
Ah, na
No.
tulishasema sample size ni ndogo, so hata kupata mtu wa makeup
Ah, ngoja kwanza.
hapendi
Eh?
Hapana, hapana.
kunyanya.
imekuwa ngumu.
Yeah, Mike Kenyanya hapendi kunyanya.
Sasa
Tuko na nini hapa?
Ngoja, drum roll, drum roll.
hii Ma Foreign Podcast kwanza hata hatujui ni foreign. Hata hatujui ni foreign.
Hey! Tuko na bendera.
Nchi tunaipenda. Unaweza kaa tu hapo.
No, iweke hapo katikati.
Hapa hapa.
Unaweza kaa tu hapo.
Nice one.
Nice one, nice one.
Barabara kabisa.
Haya, presidential escort.
Presidential. But then for
Haya.
Alafu hapa
those who don't know, Mike Kenyanya is a president.
ngoja tutafika huko. Mnajua mnatokanga ball mnakuja hapa.
Sema unajua sisi
Kuna jasho ingine inanukanga hapa.
Ay, ay, ay,
Ah, kando
Sasa
ay, ay, ay.
mahogany chikwe.
tuweke ka kando ya studio.
Weka hapo katikati bwana.
sasa wacha nikwambie mahali shida
Ah, ndo sasa.
Eh, kuna lighter hapo.
iko. Unajua hata mzazi akikununulianga kitu, ananunuanga ikiwa na a certain purpose. Hii umeleta juu ya watu kunukisha jasho. Shida hapa hakunanga harufu ya jasho. Maforeign, maforeign, maforeign.
Ma foreign tu. Ma foreign ndio jasho.
Maforeign ndio watu wameamua kujaza hapa.
Hata ndio hiyo.
Ndio lighter.
Ndio hiyo ndio.
Ay, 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 ay. Tumeleta hadi kiberiti.
Sasa tuseti your story.
Haya.
Alafu ngojea.
Si utuwashie basi.
Sasa hii ni ya studio.
Oh, hizo ni za studio.
Cheche, hii ni ya nyumba upatie madam. Kwa vile ameturuhusa hii space.
Ah, bas.
Yes.
Bas. Sasa
Alafu
Magovi, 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 magovi.
mi unajua sioni, naona ni coconut lakini hiyo coco sioni akipata.
Atapata nut.
Ah, tawata nati.
hata
Atapata nut.
hiyo imebaki.
Kwani nyinyi ndio mnampatia?
Nimekwambia a whole generation.
Mbona mnaamua?
Kwani ulioa squirrel?
That's a good one.
Alafu ya mwisho, najua hiyo mlango mtu anaweza ingia studio by mistake.
Eh? Gotta catch them all. Eh. By the way, wanaingianga.
So tuko na ka sign kumwambia
Do not disturb.
Eh!
tuko live.
Hey!
Tuko live.
Tuko live
Tuko Noma, iko
Tuko live.
That's crazy.
Angalia, ngoja.
noma, iko noma.
Hebu zoom in, zoom in,
Wewe kama baba
Ngoja.
zoom in, zoom in, zoom in.
mnaangalia kitu kwanza. Hii kitu iko sawa.
Hata
Director,
Zoom in, zoom in, zoom in.
rangi
zoom in.
Zoom in, zoom in.
ya green ndio ili rangi ya green iliisha.
Tuko. No, ngoja, umeona
Imesema nini?
Iko fiti.
KE ni
KE, yeah, sasa hizo zilikuwa zikuwa green but rangi ikaisha.
Tuko live.
what hapo? Ai, like KE.
Tuko live.
Tuko live.
Ai, that's crazy.
Guys.
Tuko live.
Yes sir.
Asante, asante, asante.
Hapa ni wapi? Ma-Foreign.
Kwa maisha yenu?
But hii kitu tutaitafutia mahali hapa.
No, hiyo ni ya
No, hiyo ni ya mlango.
No.
mlango.
Hiyo ni ya mlango mse.
Ona huyu.
Si amesema hivyo?
Mkirecord mtu asiingie studio.
Ni dono.
No, like
Mnajua mahali natoka ni mahali anything, any little piece kwa nyumba ni decoration.
decoration. No, lakini kama unataka hiyo ukuta hiyo niambie, tuta print za hizo, tuta
So mnikubali.
Ziko
print.
Maisha
Nice one.
printed ziko.
yenu, unaona vile ametukumbuka, ametuletea zawadi leo.
Tunashukuru manze.
Hii ni poa sana.
Yeah.
Tunashukuru kabisa Mike Kenyanya, El Presidente, ni musician pia na pia akona several roles, anachezanga football pia.
Ni bass player.
Futa nimecheza.
Football.
Ako kanisa kabisa na ubiri pia, kijana single tena sana, so mnaweza fanya hizo vitu zao zenye mnataka kufanya saa hizi.
Futu futu. By the way, ako single.
Mnacheki vile mnacheki
Mmeassume hapo mmeassume.
Kwani ya huko?
tumeletewa candle na matchstick.
Kuna mtu una claim?
Eh?
Kuna mtu una claim mjani?
No, nimesema tu mmeassume.
Mi
Ah, basi tuko
Oh,
Endelea.
sawa basi.
napenda wanaume ndo wako hapa wanatangaza uko single juu.
tuko sawa. Lazima tuku promote.
That's my job as your homie, to help
Yeah.
No, yeah, promote.
you copulate.
No, hata kama at the very least naweza peana alley-oop. Hata wakuje ni
By the way.
Kweli.
filter ni direct.
Kwanza
Kuna watu single wengi hapa.
Ndio wewe wa slam dunk ama wa slam dunkiwe na nani?
No, tunaweza pea Isaac.
so nikuulize.
Ah, by the way, facts.
Shout out to Isaac.
Shout out Isaac.
Isaac. Even Isaac kule atawachi.
So on that note,
Hiyo part.
Tutamtumia.
By the way, Isaac, hata niseme tu.
Usiseme, usiseme.
No, hata niseme. Hata Isaac anaweza waambia anaongea na kuna dem
Sema.
Mkenya.
TZ. So every day Isaac anani text kuconfirm something in Swahili.
Awambaje wale watu. Yes. Lakini yetu ni different.
Lakini after a few weeks I'm like, surely maybe hata mi sijui lugha because vitu ananitumianga
manze
No, hiyo yao
nashindwa kutranslate.
anakwambia ameitwa Msenge.
ni different.
Zinaweza kuwa zimetohozwa, unajua Kiswahili.
So by the way, ata watch hii episode for practice because
Okay.
Oh yeah.
ako very deep.
This is that's yup.
Oh yeah. So tukiwa kwa hiyo lane ya kusakia mali, uko na type, unajua there's one thing nili realize, type only applies to young people.
Yeah. Yeah.
Watu ikifikanga ni later stages, imefika mahali ni kwa kusettle.
Na watu wako na pesa.
Ni time.
Type ni fertile.
Kwa kusettle type inakuanga
Na watu wako na pesa, usahau watu wa pesa pia
Ni time.
Time.
wanakuanga na type.
Ukiwa young ni type, ukiwa older ni time.
Oh, ukiwa older ni time.
Ni time.
But sasa unajua ukiwa older unapata time yako ilitumika. So hiyo time ilikupita, inabidi umeichukua for the remaining time it has.
True.
Si ndio?
But ina depend.
Type, like, I don't know kama type is really
But
Unapenda vitu
there.
then, watu
fupi, vitu fupi
No, because
Unapangia kila
wakidefine type,
round.
kitu.
unajua kuna appearance niliwaambianga hapa watu yangu ndo wanaangalianga appearance.
Gani?
Hao wazee hata nyinyi mnaonanga wakioana clearly si appearance inakuanga imewavutia.
Ah, tunaangalianga roho tu.
I mean, watu huzeeka.
Ni roho.
Maybe one day tutaangalia Moses na bibi yake tuseme kumbe hawa hawakuangalia appearance.
Walikuwa mabadi wakiwa dogo. Huyu hakuangalia type.
That's crazy.
Huyu hakuangalia appearance. But you know, yeah, see, yeah, madam.
Yeah.
Yeah.
No, don't worry.
Hawezi tusikia.
Madam aochiki show.
Hawezi tusikia.
Madam hawezi elewa.
Hawezi tusikia.
Huyu jamaa amechukua disclaimer
Uko sawa.
You know, okay,
haraka.
Anasema sorry madam, uko sawa.
Mose anaweza mimi na bibi yake tuko na beef already, by the way.
Oh yeah. Oh, by the way, walikuwa na beef yao.
Tunakuanga na beef, so I don't wanna increase it.
Shots, lakini leo hiyo hii ki air nitamshow hii part.
Yeah.
Babe, I'm sorry, Mike is beefing you.
Sharon.
Ndio humor, you know how it is.
No, check it. Hiyo kitu ya type unaweza kupatia form. Ufikirie vizuri, really ufikirie vizuri. Useme okay, type yangu hapa ni A, hapa ni B, hapa ni C. Utoke huko nje, upate dem ako XYZ, but somehow una feel, you know what I mean?
Bado una feel some type of way.
So like hiyo si science. Hiyo vitu zingine huwezi explain.
I feel like type ina changing pia. Ni ina depend na change where you had. Ama unaweza kuwa na desire type specific upate CEO and then
Where you had? Yeah.
Na
you change your types again, desires. It's basically just up to you.
sasa unajua shida inakuanga sometimes, na naona ndo maana Wakenya sana sana tunapiganga hii kitu ya per person sharing. Msee unapatanga jamaa mwingine anatembea tu na type yako, msee roho safi kwa sasa, my friend, type yangu unapeleka wapi?
Yeah. Tutasaidiana aje?
Hiyo napimia.
Si mnaweza ongea vizuri na find out yake, umtafutie. Mfanye ka trade like
Oh,
Shida
fantasy football hapo
exchange program.
Ndio hiyo Kenya hapo.
mtafute mwingine.
Yeah.
kweli.
Ndio hiyo Kenya hapo
First
Shida na
unasikia?
round draft pick, mwambie uko luxury tax.
oh.
Umepita salary cap.
Shida inakuanga sometimes unapata by the time unafika huko ni kwa kujitetea, unapata waliachana, amekuja na ingine type yangu.
Mike, aki wewe. Unapita nayo?
Tutasaidiana aje? That's a personal decision.
Mi nauliza tu just in case.
Sahi siwezi.
Wanaume tuko na shida cause type yako ni yenye una.
True.
Once ukipata ni kama si type yako anymore.
Kwani Mike
Umeguza hapo Mike.
Oh, so
una
Ushikilia hapo, ushikilia hapo. Umeguza watu kadhaa hapo. Hapo umeguza watu kadhaa.
Eh? Type yako ndio hauna.
inakuanga
Type
Wengi sana.
type yako until usettle nayo.
yako ni yenye iko huko. Eh?
Inakuanga type yako until usettle nayo.
Yes, I think so.
Ndo unaanza kushangaa, na kwani hii
Alafu haikui type yako, unakuwa unapata type nyingine.
Yeah.
charger nilidhani ni type C, kumbe type C ina charge simu zote.
Imagine ina charge iPhone,
No, but
Sasa.
Android, kila kitu mzee.
unaona watu wako na docks.
Ehe.
Unaona zile docks za simu.
Ehe.
Ukinua yako ya Lightning, C imeingia. Eventually upate ya C, ndio hiyo MagSafe.
Hey, we wacha tu.
Na type yako unapata ndio magnet sasa. So yoyote ikikaribishwa, inashikilia.
Ina stick.
Anyway, hivyo ndio nimesikia.
Hivyo tu tumesikia.
Hey, I was saying, let me tell
Nimesikia, inasikianga.
In the airwaves.
you, these dudes have just spoken in a lot of code right there.
Yeah. Kwa nje.
Hata sijui kama najua, wamesema vitu nyingi hapa. Kama mjaelewa, hamjaelewa.
We mtu ajaelewa yeye si type ya mtu basi.
Kama wamelewa, wamelewa. Yeah, true.
But do you think there's someone for everyone? Because achana na hata hii statistics ya population kuona ukilinganisha uone nayo, si kila mtu ataolewa na si kila mtu ataoa. But do you think
Hata
Kuna wale
there's someone for everyone?
Paul hakuoa.
watakangi kuoa though.
Hata, alisema,
Oh, Paul wa Biblia.
Ye alikuwa chaguo.
yeah, mission yake ilikuwa, unaona, so.
Na Silas.
But yeah, kila mtu anaweza pata someone.
Ye ni juu aligeuzwa before afike mahali alikuwa anaenda. I think angekota concubine huko.
Kila mtu like,
Kwa hivyo Solomon ndo hakuwa na type kabisa.
So you think there's someone for everyone?
yes, because I think sometimes we get too specific, too choosy. Like, kufikiria kuna kamoja peke, like, si kwa ubaya, but like, if you see someone that's married na wako happy, kama huyu dem angekuwa, you're telling me this person would, huyu chali angekuwa happy forever, and like, you know what I mean?
Yeah. Aizi, angekuwa happy obviously, yeah.
Like, I think watu wako.
Watu wako kila ni circumstances na situations zinakuwekanga specific.
It's not even a person for everyone. I think it's just you have a pool, you have your options. It's just not for you to put yourself in that situation where you can acquire it. Si ati sasa, si ati huwezi pata udem, ni juu unanuka ama unafanya hizi vitu, unafanya hii na hii, haujui kuongea.
God damn.
Hiyo ni specific.
Ni hiyo.
Ndio nashangaa
Kunuka is serious.
Si ati
kunuka.
Kunuka ni specific.
Kunuka.
no, juu kunuka, ukienda kuongelesha dem ndio watakuangalia
Sijawahi sikia hiyo.
Well, actually
ndio, lakini watakusikia.
Mdomo ama
Ukianza kunuka bro, imeisha.
na get your point ya kunuka juu nimepatanga like from madem.
yeah.
Hata klabu unasikia anasema huu chali amevaa fiti anajaribu kuniongelesha lakini ananuka mdomo.
Kuna boy.
Real life examples zenye
Yeah. Yeah, that's crazy.
Vitu ndogo ndogo ka gum
unatoka hapo nje unapatana nazo.
Eh?
ni important sana.
Yeah.
Lakini sasa ubaya ni huyu jamaa anaweza kuwa ajui ananuka mdomo msi.
Both ways. Both ways.
Hapo ndo kasoro yake.
Kwani we
No, actually.
When you get used to it, kuna watu wajuangi.
ama mdomo ikiwa yako huwezi jua inanuka.
You get used to it.
You get used to your own, ni kama hujui msi.
No, hapana.
Oh.
No, unajua kuna watu wajuangi huku nje. Inaitangwa nini?
Kuna,
Actually, the same way unapatanga ujui harufu ya nyumba yako. Not unless mtu amekuja
yeah, hiyo ni kweli.
Yeah, aseme ni aje kuna yeah.
ndako.
Yangu mimi najua.
Siliwapigia story kisanga nimejipata siku ile the other day hapa.
Wapi kisanga gani?
Nimeingisha mzazi kwa gari ananiuliza mbona nanusa maforeign hapa?
Ah, yeah.
Ah.
We
Yeah, leo litushow.
Anashangaa, ai.
ulikuwa?
Zizi wakuwa.
Zi, lakini nakumbuka ile
Tulikuwa FaceTime
Oh yeah.
Ilikuwa first time sisi wote, yeah.
na kazi.
Oh yeah.
what?
Wewe ati madhi anaingia anashangaa. Ni aje hii gari inanuka mafuri? Niko like
Karibu nimwambie ni podcast lakini.
wacha tu.
But umesema kitu ya maana, nyumba yako huwezi jua.
Si podcast. Yeah.
Yeah.
So for me, like mdomo, it's like na assume inanuka.
Yeah.
Unaona, si ati ile like kama natoka home lazima ni si, hata kama nilibrush a few minutes, kama natoka
Same here. Gum nayo muhimu.
Yeah.
home lazima ni, oh, mince nilinunua ile Costco pack iko kwa gari.
Ziko kwa mfuko. Ah. For real?
Yeah. Una assume tu.
Eh.
Kazi tu
Yeah, you always have to assume. As pia like hygienic wise lazima ujijue as a guy ama as a girl. Na obviously I think for ni madem ama ni machali ndio uko na hiyo shida ya hygiene more. What do you think has the
both.
I think for madam it's more critical to be hygienic.
It's personal.
Na kunanga gender?
But of course hata but chali unajua
It depends on variables, bro.
Yeah.
unaweza chorea chorea na uweze kumanuva,
Variables.
Yeah.
Variables.
but
Depends where you are. Koko mali whether ni hot sana, huwezi fanya kitu yenye mtu ako Sijui winter time hapa anaweza fanya.
No, but hii community,
Buda, unatembeanga hapa sama unapatana na mtu ananuka seafood na hakuna nini ya seafood mahali
Yeah.
no, hii
Yeah, that's
karibu.
community, hata tuseme ukweli, we need to preach the gospel of deodorant.
Kwa no, hiyo nayo muhimu.
We need to preach the gospel of
Hiyo nayo muhimu.
Unaona?
deodorant and toothpaste.
Yeah.
So kuna hii kitu na Wakenya, and I noticed this nikiwa chuo Kenya, nikiwa high school.
Deodorant muhimu.
Wakenya wanajuanga kunuka vizuri ni cologne, ni
Yeah.
Yeah.
spray. But wanafaa wajue first of all, hata uhitaji cologne.
Foundation.
Yeah,
Foundation.
As long as umepiga tu deodorant uko sawa.
deodorant. Yeah. Roll on.
No,
Piga
Cologne inakuanga ni kama, oh, umeoga.
rudi nyuma. Rudi nyuma. Umeoga.
uoga.
Umeoga.
Hey, wewe.
Lazima kuna wenye wanzi
Oga kwanza.
Tulisahau step 1.
huko. By the way, kuna wenye wanzi huko.
Kuna watu wa passport.
Yeah. Kuna watu wanaogopa maji.
Oh yeah, but sasa hao wenye wanzi huko ndo
Wanachapa cologne. By the way, sivangi cologne.
mwili mzima.
Like my deodorant and my shower gels na kwanga. Unasema nini umevaa?
Imetosha.
Old Spice.
Yeah.
Yeah.
Shout out to Old Spice though, by the way.
Shout out to Old Spice.
They need to sponsor us.
Sponsorship ndio hiyo inakuja.
They need to sponsor us.
Lakini alikuwa anafanya cologne expensive huyu mjamaa, msimuone hapa hivi.
Karibu no,
No,
Mseme ati sijui
umesema
sivangi cologne.
anajinyima.
sivaangi cologne.
Sivangi cologne.
Ni
Mike.
Akiamua kununua cologne.
watu wa kuvalia cologne ndo waliisha.
Ni kama ni masomo imekuwa
Sivangi,
Ah, acha.
sivangi cologne.
huyu jamaa akiishi St. Louis Park.
Nika kezi yake namwambia Max, ati Mike, ati Mike nimeacha cologne yangu.
Alikuwa na drawer specific ya cologne na deodorant.
Unaweza sikumbuki.
Ah, kola sawa, shika istaki unuke kama mimi.
Enda hapo uingie, hii ni gani hii
Yeah.
Okay, kuna emergency
wewe?
Ati emergency.
supply kwa gari. Kwa gari nakuanga na emergency
For what
Hiyo ni
supply.
emergency purposes?
Eh?
For what emergency purposes?
Emergencies nakuanga emergency. Siwezi, huwezi kuambia,
Emergencies.
Si ni the
Emergency ni emergency. Sawa.
Imagine ni emergency hujaipangia.
nikikwambia basi si emergency.
Yeah, that's true. That's true. That's true. I believe you.
same way hata Mark akiwa mdogo alikuwanga always akona spare tire kwa gari for emergency purposes.
Yeah. Facts.
Wow.
Akiwa mdogo. Siku hizi
Hiyo tuachie hapo msieleze.
hatuelezi, tunaeleza.
Kuna mtu amesema taya ni za raba? Hakuna.
Ah, yeah.
Ah, what?
And on that note,
Until now.
Hate.
Guys, ama tukafunge.
on that note, Mike Kenya, uko na words of closure?
Words of closure.
Wape words of affirmation by the way.
Tell us a few things.
Guys, huyu jamaa by the way ni mtu anaweza kuadvise na kidogo miaka anaelekea pia anaweza kulaani.
Amesoma. Yeah.
So utaacha laana ama utawapa mawaidha?
Ah, no, mi simuulize sasa, hiyo ni general sana.
No, wewe tuambie tu.
Niulize swali.
No, tunataka what?
So what's the one thing that you believe that people back home need to understand?
In what
About
Because
perspective?
what?
about hapa, because no,
Hii ni kubwa.
Acha maliza swali.
ngoja ni land. Ngoja ni land.
Acha tusikie.
Kitu watu wanafaa kuelewa, because first of all kuna hii tabia ya watu wako home kufikiria miti zote hapa vile ni mingi ni pesa.
Ni pesa.
Kama hii nimejaribu kuishika bado imekauka, haijaanza kutoa mazao.
Hii kwanza ni fake. Ni ya plastic.
I think like watu wako home wamesikia your story, by the way. Wameisikia sana, blah blah blah. The thing they don't realize sometimes, wako wengi in terms of people we're supporting, because when I think about it, makuzo wangu, any of them, chagua moja useme okay, wako na school fees, naweza ilipa yote na sitaumia.
Yeah.
Any of them, whether no, ngoja, ngoja.
Guys, mi nitaumia, huyo ni yeye.
Wacha land.
Wacha ni land.
Wewe.
Sasa
Wewe.
Wacha land.
umewahi watch Shannon Sharpe na Ocho Cinco?
Yeah.
Anasemanga, "Stay with me, stay with me, stay with me now, stay with me now."
Yeah.
Na ngoja uland.
Yeah. But siwezi walipia wote na wanakuuliza wote.
Yeah.
You know what I mean?
Kweli.
Yeah.
Shida moja for sure I can help. Shida hiyo naweza help, lakini mko 50.
Yeah.
You know what I mean?
So unajua vile mi niliamuanga, mimi kama siwezi saidia wote, saidie yote.
Facts.
Najisaidia.
That's very true.
Because ukisaidia huyu, yule mwingine atakach. Na si eti huyu umesaidia ni vile uko na mingi, ni vile umeona we nayo acha
Wacha niji deny.
Yeah.
nijikakamue kidogo nijinyime.
Yeah,
Ni
Next time.
Lakini no, lakini kuna wale wenye wanakapitia wenye unaweza saidia na ukose kusaidia ule mwingine.
like yeah, because okay,
Buda, ukisikiza story ya mtu, kila mtu anakapitia.
Yeah.
Hakuna mtu anakupigianga kukuomba dojo akapitii.
sawa,
Kila mtu anakujianga na story yake.
Obviously
Oh, mtoto hata hajakuwa
Walai.
wacha moja akatch, lakini at least mtu amesukuma, you know?
shule 2 months na mtoto ako nursery.
kuna kuwa seme like a death or something. Obviously, kama kuna mtu mmoja amepitia death, huyu mwingine inaweza kuwa hajapitia death. Obviously utasupport mwenye amepitia.
Yeah.
Certain situations call for certain measures, I think.
I think it's just like
Yeah.
Also, like, saa zingine huoni progress because so my dad amesomesha sijui watu wangu, you know what I mean?
Yeah.
You can't even count.
Shout out to your pops.
Amesomesha wengi, my cousins, my whatever.
Baba Kenyanya, shout out.
But his frustration, alikuwa ananiambia juzi, kuna kuza fulani amesomesha college, degree ya kwanza, degree ya pili, hata alienda nje, alienda India,
Oh, for real?
Babako ni mzuri, mwambie nataka kusoma pia.
alimpeleka India, amemsomesha. Now my dad would assume sasa huyu kuzo family yake
Yeah.
Iko itakuwa sawa.
ikuwe sawa, mama yake, siblings wake.
Yeah.
Sasa wewe ndio unashikilia huku, unaona?
Yeah. Sasa yeye ni tani yake ya kushikilia watu, yeah.
Sasa when this guy's sister anakujia budangu, my dad's like, the system is not working.
Ndugu yako ama ulikuwa unangoja nimalize na ndugu yako ndo wewe
The system, unaona, yeah,
Ndio
uanze?
uko next, you know what I mean?
kuje, yeah.
So like your system I work, or like kuna kuzo yangu, and when I have, mi natumanga, but like kuzo yangu ameniomba bike.
Yeah.
Amenitumia bike specific anataka na model, and I'm like, buda yako juzi ameniomba school fees, huu umeniomba bike, you know what I mean?
Unaenda kusoma ama kuendesha
You know what I mean?
Hey, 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 that's crazy.
baiskeli?
So I'm like, it just sometimes
Ni Uncle Mike hapa.
plan, priority system, because like me, like I was telling one of my cousins, ni afadhali instead ya kuniomba $50, actually afadhali uniombe 500 ya biashara, uko na plan, like uko na kitu sustainable.
Uncle Mike ako na bike.
Instead ya 50 ya leo, like let a plan, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hivi ndio tutajisaidia. Na hiyo ni 500. Like I would actually feel better about investing in that one.
Rather teach him how to fish.
Yeah.
Yeah.
But sasa
Teach a man how to fish, bwana.
But hiyo,
unajua kitu hao watu hufanya, wao kuja nakwambia, niko na biz ina require 500 na yangu nimechangisha niko na 20, unaweza niongeza 480 nianze hii biz.
niko na yeah.
Yeah.
But sasa wewe as a good person, vile juu unataka kusaidia ni familia yako, unasaidia,
Yeah.
Bado utatafuta hiyo 480.
unasaidia, unapatiana.
Alafu
Huyu mtu first of all unapatanga any slight hiccup kidogo kwa biashara, hata ameiondokea, ana haja nayo because they didn't put in the money, they don't feel it.
Yeah. Ama like hiyo, kama hiyo returns hazijakuja within 1-2 months, anaona hii ni failure.
Yeah, anaiacha.
Yeah. Ni initiative too, but like also I think we have to, I wonder mi ningekuwa nafikiriaje kama singekuwa nimekama hapa na nimeona, you know what I mean?
Kama ungekuwa na opportunity.
But like, because saa zingine I'm like, initiative haiko. My dad alinunua tractor. Kuna tractor ingine hapo Kisii, and wanakosanga driver, so wanatafuta driver mbali, anakuja. Me, I'm like, my cousins hapo hawana interest, hawezi amka waseme nifundishe hii kitu.
Teach somebody how to drive. Yeah.
Hiyo pesa lazima tulipe someone, situkupatie.
Yeah, that's true.
Wananga wanataka ulipane ndo shamba ikitoa mazao sasa uwalipie.
So but I wonder maybe kama ningezaliwa South Mugirango, Nyamaiya, grow up na nisiwahi toka, maybe ningekuwa hivyo pia.
If you were in the same situation, yeah.
Ungeendesha tractor.
Maybe ningeona tractor ni ya watu wa nje.
Yeah.
Ah, that's very true.
Singejua huyu msee ni msee kama mimi tu, hakuna kitu anajua yenye
Yeah. Ni skills tu kidogo tu za kulearn tu, yeah.
But
sijui.
So it's situational, you say.
unajua pia watu wanaonanga kwanza ukiwazoesha kuwatumia kadoo, unapata sasa hata wanabagua. Mimi kuna kazi siwezi fanya.
Yeah.
Si ati ako na pesa inamuingishia hiyo do, but yeye, mimi nilime
Yeah.
Kuna mahali anaweza pata pesa.
na naweza piga simu dola ingie. Mimi watu na deal nao ni watu wa bureau wa kubadilisha pesa peke yake. So
Watu wa send with.
but anyway guys, tupatane next episode.
Then next week,
It's been real. Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell. Guest wetu leo wenye mkushika jina is the one, the only Mike, le
Mike Kenyanya.
AKA I'm
president.
Asante sana.
El Presidente Senator.
Clutch. I'm Clutch.
Oh yeah,
Hiyo ni nitarudisha.
Huyu alitoka
Mr.
Ah, no,
Clutch.
mtandao.
bro. I will bring him back.
Nitarudisha hiyo.
Ka Will Smith.
Oh, by the way guys,
Ah, basi.
Sitaimba ngoma.
hayuko kwa mtandao, so nyi wenye mnamtafuta kwa
Hayuko kwa mtandao, alitoka.
No, ngoja simweke LinkedIn.
mtandao. Oh,
Oh, bado
Ah, yes.
LinkedIn.
yeah. Tutaweka LinkedIn, tutaweka LinkedIn.
We. Kwanza hao watu wa LinkedIn hawatatupea
Business.
Mimi mtu wa LinkedIn.
pressure.
Ah, tutaweka LinkedIn.
Hao watu wa LinkedIn hawatatupea pressure.
Tutaweka LinkedIn. Kwa nini?
Eti unaingianga kwanza pale unapata huyu mtu anafanya kazi hapa na hapa na
I don't think we
Hapa na kwanza huyu.
hapa. Kwani yeye akiokota experience nilikuwa naokota nini?
Ngoja.
Nilikuwa naokota mileage.
Tutaweka yake mutaona. Mutapigwa na butwa. Anyway, with all that being said, peace out.
Oh, wow. Okay.